Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Nimepata nafasi hapa ya kuweza kukutana na miongoni mwa mashehe ambao wameweza kufanikisha jambo hili hapa la leo la dua ya ngamia kuweza kwenda vile ambavyo ilipangwa kwenda, na shughuli sidhani kama imeweza kuharibika, shughuli imeenda sawa kabisa. Shekhe, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana Shekhe, tukizungumzia kwa ujio wako kwanza, ni kitu gani kimeweza kukusukuma wewe kuweza kufika jijini Mwanza kwa ajili ya kuweza kuhamasisha watu kuhusiana na nyama dawa, mafuta ya ngamia na mambo mengine mbalimbali?
Kimenisukuma kwa sababu dua ni moja katika vitu vinafanywa sana, dua nyingi, lakini sio dua ya ngamia. Unaweza kuona ng'ombe ananunuliwa 300,000, kondoo 70,000 laki, lakini ngamia ni milioni 6. Na hawekwi tu kwa sababu ya nyama, ni mnyama ambaye ndani yake ana tiba, na ndio maana Allah anasema falyanzuru al-insan mimma khuliq, khuliqa mimma indafiq. Aya imenitoka. Mungu anasema fala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila al-samai kaifa rufiat. Hapa Mwenyezi Mungu ameanza kutaja ngamia, ndo akataja mlima, akataja ardhi na akataja na mbingu. Mbingu zinaleta mvua, ni muhimu. Milima ni vigingi vya ardhi, ni muhimu. Lakini kwa nini itangulie? Kwa sababu unaposoma Qur'ani wanasema wa fi taqdimi wa ta'khir tujadu fi aghradhul balaghi, ambayo ni ihtimamu shanul muqaddam. Unapoona katika aya kuna maneno matatu alafu moja likatangulizwa mengine yakacheleweshwa, jua hili litangulizwa lina umuhimu. Kwa Mwenyezi Mungu alipoitaja ngamia katika Qur'ani hakutaja tu kwa maana ya watu kula, alitaja kwa maana watu waponye maradhi, maradhi yaipone. Alitaja ili watu wapate shifa, ikiwemo maziwa yake, nyama yake. Kwa hivyo nilivyosikia kutakuwa na dua ngamia kwa Sheikh Abu Jadawi, ukweli nilitamani, japokuwa nilikuwa mbali. Nikamwomba Mwenyezi Mungu anijalie anifikishe nije hapa, si kushiriki tu nipate nyama ngamia, lakini pia nipate na dua ya ngamia, na alhamdulillah tumevipata. Na hii inaonyesha kwamba wale ambao walikuwa wamedhoofika katika milango ya mali, milango ya riski, walikuwa wamedhoofishwa na maadui zao kwa maana ya uchawi au mashetani. Kwa dua hii ina manufaa makubwa, na ndio ilikuwa sababu kubwa mimi kutoka huko nilikotoka na kuja mpaka hapo.
Nakuja. Umekuwa ni shekhe ambaye una kipawa sana, naweza kusema kwenye mitandao ya kijamii. Hivi karibuni tumekuona ukitrend kwa clip ambayo inaelezea wanaume wakiwa wanafanya vitu ambavyo sivyo vyao. Ndio, na ukaonyesha mfano pale, clip imesambaa sana. Pengine labda ni kitu gani huwa unakifanya kuweza kuhakikisha labda kitu ambacho unamwambia mtu anaweza kukielewa, ndani yake unaweka utani na kuweza kuhakikisha basi kama hamasa anahamasika kweli kweli?
Kwanza kipaji akifundishwi, kipaji ni kitu analeta Mwenyezi Mungu.
Hakika.
Na huaga sijiandai, huwezi kuamini. Yaani mimi nazungumza yanatokea pale napokuwa nazungumza. Kwa sababu napenda kuzungumza kwa mifano, lakini huwa napenda nizungumze na watu wakiwa wana enjoy.
Ndio.
Yaani unajua mawaidha na yenyewe yanabadilika kutokana na wakati. Nitakupa mfano. Unaweza ukatoa mawaidha uko serious ya kukemea, lakini ukitupa YouTube itatazamwa na watu hawa wawili.
Wawili.
Lakini ukafanya mawaidha huku unafanya ndani yake comedy, yataenda viral, yataenda mbali na kila mtu atasifia. Kwa namna ulimwengu unavyokwenda na mahitaji ya watu ndivyo tunapaswa na sisi kubadilika. Lakini katika hiyo klipu nilipofanya vile, kuna watu walininukuu vibaya.
Hakika.
Walinukuu vibaya kwa sababu sikuwa nimekusudia kwamba wanaume ndio wanafanya vile. Nilikuwa nimekusudia baadhi ya wanaume na wenyewe wanacheza michezo ya kike. Lakini pia kwa wanawake sikumaanisha kwamba wameruhusiwa, kwa sababu kwa vyovyote vile mziki kwa sheria za Kiislamu ni haramu.
Ya kike.
Lakini sasa unajua katika hii kazi ya dini ni ngumu. Unaweza ukafanya jambo alafu anayekuja kukukosoa ni mtu ambaye hajui hata ile alifu, hajui, hawezi kusoma chochote, lakini anakuja pale anaandika hiyo haramu, hiyo haikubaliki. Lazima tukubali kwa sababu ndo wanasema globalization.
Hakika.
Kwa hivyo ni changamoto, lakini sikujiandaa kwa chochote, ilikuja tu ikatokea.
Sawa, ni Mkongo kweli kama tunavyosikia ama?
Watu wengi wamekuwa wakiniuliza swali hilo, lakini niweke wazi, mimi sio Mkongomani. Mimi naitwa Ibrahim Hamisi Mbaruku. Babangu alizaliwa mwaka 1928 mkoa wa Kigoma, Mwanga Regeza Mwendo. Babangu ni Mgoma. Kule Kigoma kuna kabila inaitwa Wagoma.
Aha.
Asili wa Manyema. Babu zake wamezaliwa hapo, japokuwa ni watu wa asili ya Kongo, lakini miaka 1000, miaka yani miaka ya zamani sana huko. Kwa babu yangu amezaliwa Kigoma, babu yangu amezaliwa Kigoma na babangu akazaliwa Kigoma. Kwa hivyo mimi nilienda Kongo kama Kutafuta maisha na kusoma, na kule nimekaa miaka mingi sana, ndio maana hata Kiswahili kuna kipindi naingia kule, ila na enjoy kuitwa Mkongo kuliko kitu chochote. Yaani mtu akiniita Mkongo nafurahi sana, kwa sababu ngana hivi Kongoleza mboka na biso.
Kumbe hadi kuongea unaweza.
Makasi bwana.
Sawa, tukirudi kwa upande wa dua ya ngamia, pengine matarajio ambayo ulikuwa ukiyatarajia wakati wa matangazo yanapita ndo haya ambayo yameonekana leo.
Ya matarajio nilikuwa nayatarajia kwa sababu Sheikh Abu Jadawi ni moja katika mashekhe ambao ni hazina ya Mwanza. Kwa sasa imekuwa ni alama Mwanza. Na kwa kuwa yeye ndo alikuwa mfanyaji, nilijua watu watakuja kwa sababu mpaka sasa Abu Jadawi ana miaka 5 Mwanza. Kwa mtu mwenye kutibu, huwezi kutibu kwa miaka 5 kama watu hawaponi wakazidi kukufuata. Ukiona unafanya tiba na watu wanakufuata, manake hawawezi kupona wote. Hata hospitali kule Muhimbili au wapi ukienda, kuna watu wako ngangari wanapewa rufaa waende Muhimbili. Na ndo pale utakutana na shida wagonjwa wengine, ukimpa dawa anakujeshe, mbona mimi sijapona? Unajua naumwa, sijapona. Hauwezi kupona. Wanaweza wakaenda watu 100 wakapona watu 30. Kwa hivyo Abu Jadawi anajitahidi. Kwa hivyo nilitegemea, kwa sababu inatumika nembo yake kwamba ndio atakayesoma dua na watu wanampenda. Hata wakina mama hao ukiwauliza, eti kina mama mnampenda mumpendi? Yani ni kimbilio la wengi, ni kimbilio la watu. Kwa hiyo sikuwa na hofu katika hili.
Baada ya hapa tumekuona Mwanza leo kwenye dua ya ngamia. Tutarajie kukuona tena kwenye tukio lipi?
Tuna tukio lingine mkoa wa Katavi, dua. Tunaenda kufanya dua, lakini pia msomaji wa dua hiyo atakuwa ni Sheikh Abu Jadawi. Unajua kama ulivyosema vipaji vinatofautiana.
Hakika.
Na ukiona mtu wa dini anamkubali mtu wa dini, kuna kitu Mungu amemwekea. Sheikh Abu Jadawi hakuna sehemu asiyomtaka, kulingana na kazi nzuri ambayo ni lazima niwapongeze na nyinyi mnaifanya social media, mmemtangaza, hakuna sehemu asiyomtaka. Kwa hiyo Katavi pia wanamtaka. Kwa hivyo baada ya hapa wiki ya mwisho inabidi aje Katavi na pia tufanye jambo la Katavi, alafu tutaenda eneo lingine kama itakuwa ni wapi, alafu baada ya hapo tutaachana.
Sawa, mi kwa kumalizia pengine utoe wito kwa Waislamu kuweza kuhudhuria dua kama hizi, maana kuna wengine maneno mengi yanazungumzika huko mtaani.
Kwanza wanaokataza dua, yani wanaokasema kuombewa dua ni haramu, pia na wenyewe unajua unaweza ukawa umesoma lakini usijui vyote. Saidina Umar ibn al-Khattab ni moja katika wakubwa wale wanne wa maswahaba wa Mtume. Alienda kwa Mtume Muhammad akamwambia, Rasulullah, naomba idhni niende Maka nikafanye umra. Mtume akamwambia, la tansana ya ukhaiya min duaika, unaenda umra usisahau kutuombea na sisi dua. Anayeomba kuombewa dua na Umar ni Mtume Muhammad, ambaye huyu mtume ni sehemu ya Uislamu. Kwa dalili, taraktu fikum amraini ma intamasaktum bihima lan tadhilu ba'dahu kitabullah wa sunnati rasulillah. Kitabu kwa maana ni Qur'ani ni Allah, suna ni Mtume Muhammad. Yeye mwenye sehemu ya Uislamu anasema, Omari unaenda Maka usisahau kutuombea nini? Dua. Ni nani kama mtume amesharuhusu yeye anaombewa dua, ni nani anaweza kuja kutukataza tusiombeane dua?
Hapana.
Kinachoendelea ni kisokolo kwinyo, roho mbaya. Unajua kuna watu wakiona kama hivyo watu wamejaa, wanatamani na wao waanzishe. Lakini pia dua lazima tuombeane kwa sababu ni Qur'ani. Qur'ani ina mada hizo. Herufi ni 322,373. Maneno 76,440, sura 114, aya 2236. Qur'ani nzima ina mada tano: tauhidi, tabshiri, indhari pamoja na dua. Ndio maana ndani ya Qur'an utaona kuna aya rabbana innana sami'na munadiya yunadi lil iman. Hii ni dua na watu walikuwa naomba. Kwa hiyo mkikutana mkiombeana hakuna makosa. Kwa hiyo wito wangu mimi ni watu waje sana kwenye dua kwa sababu inasaidia. Hawa kina mama ukiwauliza, wengi zamani walikuwa wanaenda kufanyiwa maombi kwa watu wasiokuwa Waislamu. Wengine wanaingia kwenye ushirikina. Leo huwezi amini, tumemega kipande kikubwa cha wakina mama wa Kiislamu hawaendi kwenye maombi, wanakuja kwenye nini? Kwenye dua. Lakini dua ukisoma ahamiyatul ilaji bil Qur'an wa bima thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wa Muislamu kujitibu kwa kutumia Qur'ani na namna ilivyothibiti kwa Mtume, utaona dua ni kipaumbele katika maisha ya Muislamu. Mtume anasema dua ni nini? Ni silaha. Dua ni silaha. Ndio hivyo.
Basi sawa, sisi tunashukuru sana.
Na mimi nawashukuru, Mwenyezi Mungu awajalie, awape hapa duniani na kesho akhera.
Amin.
Inshallah, nashukuru sana.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.